Tuna wajibu wa kukumbushwa mambo mbalimbali, mambo yanayohusu fursa zetu, kwa maana ya kwamba fursa ambazo zinatuzunguka sisi kama vijana tunapaswa tujikumbushe mambo ya uongozi, mambo ya uzalendo, mambo ya maadili, lakini pia historia ya taifa letu kama ambavyo mwalimu amekwisha kusema. Lakini mimi niende moja kwa moja kwenye somo la uongozi. Na kabla sijasema nini maana ya uongozi ama nini maana ya kiongozi, nirejee kidogo kwenye maandiko matakatifu. Kwa wale wanaoamini katika Biblia, kuna mahali Biblia inasema kwamba nimewaandikieni ninyi vijana kwa kuwa mnayo nguvu. Si kweli jamani? Lakini pia Biblia ile ile kuna mahali inasema kwamba vijana wataona maono, lakini wazee wataota ndoto. Kwa hiyo kama Biblia inatuanza na inatuambia kwamba vijana wanaandikiwa kwa sababu wana nguvu, na vijana ndio wanaona maono. Kwa maana nyingine, sisi vijana tuna nguvu na tunategemewa na jamii ya Tanzania ili kesho na kesho kutwa, ili leo na kesho na kesho kutwa tuweze kuwa viongozi katika jamii yetu. Na tunapokuwa tunafundishana mambo ya uongozi, hatuangalii umri. Usije ukasema kwamba mimi bado niko shule ya msingi, mimi niko sekondari, ama niko chuo, ama niko mtaani, mambo ya uongozi hayanihusu. Hapana. Kuwa kiongozi, unaweza kuwa kiongozi mahali popote pale kama kijana. Unapokuwa na uwezo wa kuongoza watu wengine, unapokuwa na uwezo wa kuonyesha watu wengine njia na wewe mwenyewe kuiendea hiyo njia, wewe ni kiongozi. Kwa mfano, ndugu zangu wacheza ngoma, mmetoka Kasomwele Kitaraka, si kweli? Lakini mlipopewa taarifa, yaweza kuwa kuna mtu mmoja alipewa taarifa akawaletea taarifa kwamba tunahitajika kwenye mkesha wa Mwenge Itigi, si kweli? Yule mnamwita ni kiongozi. Kwa sababu gani? Amekuwa akiwaonyesha njia, ni wapi tunaenda na wapi tunaelekea. Kwa hiyo kuwa kiongozi sio lazima uwe msomi, sio lazima ukiwa ofisini, sio lazima uwe na elimu ya kutosha. Kuwa kiongozi ni kwa namna yoyote vile ambapo unaweza kusimama katika jamii na kuelekeza watu wengine. Sawa ndugu zangu, eh? Kwa hiyo kama maandiko matakatifu yanatuambia hivyo, nina wajibu wa kuzungumza na nyinyi kama viongozi kwamba tunapaswa tuzingatie mambo kadhaa ili tuweze kuwa viongozi wazuri katika jamii yetu inayotuzunguka, jamii ya Itigi, jamii ya Manyoni, jamii ya mkoa wa Singida na taifa kwa ujumla. Sawa ndugu zangu, eh? Lakini tunapokuwa tunazungumzia uongozi, zipo tafsiri ambazo si sahihi ambazo huenda sisi kama vijana tunaamini tafsiri sahihi ya neno uongozi. Tafsiri hizo ambazo mimi nasema sio sahihi kama ifuatavyo. Wengi wanaamini kwamba mtu kuitwa kiongozi ama kuwa tuseme kwamba fulani anaongoza watu, labda anafanya hivyo ili aweze kulipwa. Kuwa kiongozi si kwa ajili ya kulipwa, lakini pia kuwa kiongozi si kwa ajili ya kuamrisha watu. Kuwa kiongozi si kwa ajili ya kutumia fursa ile kuweza kujipatia maslahi binafsi. Hizo sio tafsiri sahihi ya kuwa kiongozi. Lakini tunapokuwa tunazungumzia kiongozi ama uongozi, maana yake ni nini? Uongozi ni kitendo cha mtu fulani au mtu yeyote kutumia vipawa vyovyote vile alivyopewa na Mwenyezi Mungu ama alivyojaliwa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kuleta maslahi, kwa ajili ya kuleta matokeo chanya kwa wanadamu wengine. Kwa nini nasema kwamba mtu yeyote anapotumia vipawa alivyonavyo kuwasaidia watu wengine, yule tunamwita kiongozi?
Maana yake ni kwamba Mungu anaweza kawa anakupa utashi wa kuishi na watu vizuri, anaweza kukupa utashi wa kusaidia watu mawazo, lakini unapotumia hicho kipawa kuwasaidia watu wengine, tutasema kwamba wewe ni kiongozi. Kwa hiyo basi, katika jamii yetu ya Wanaitiki na hasa sisi ambao tuko hapa vijana, naamini kwamba kila mtu anao utashi, kila mtu anacho kipawa ambacho amepewa na Mwenyezi Mungu kwa ajili ya kugusa watu wengine. Ndio maana nimesema kwamba tuliopo hapa leo sote ni viongozi. Sawa ndugu zangu, eh? Kwa hiyo wakati naendelea kutoa somo hili, unapaswa uendelee kutafakari, mimi katika maisha yangu nina kipawa gani ambacho Mwenyezi Mungu amenipa? Yaweza kuwa una kipawa cha kuwasaidia watu wanyonge, una kipawa cha kuwasaidia watu walemavu wenye mahitaji maalum, una kipawa cha kuwasaidia watu maskini, una kipawa cha kuwasaidia vijana wenzako. Huo ni uongozi. Kuwa kiongozi sio lazima uende ofisini. Kuwa kiongozi ni pale unapotumia kipawa ulichopewa na Mwenyezi Mungu kuwasaidia watu wengine. Lakini pia uongozi ni ile hali ama kitendo cha mtu kuonyesha watu wengine njia, lakini wewe mwenyewe uwe na uwezo wa kuiendea hiyo njia. Sawa ndugu zangu, eh? Kwa hiyo tutasema kwamba wewe ni kiongozi kama pale utakuwa na uwezo wa kuonyesha watu njia. Mfano leo hii tunao makundi mbalimbali yamefika hapa. Mnao viongozi wenu kwenye makundi yenu, wamewaambieni kwamba leo kuna kongamano kwenye viwanja vya mkesha, lakini walipowaambieni hivyo, wenyewe hawajakaa nyumbani, wameambatana nyie mguu kwa mguu ama kwenye magari mpaka mmefika hapa. Yule ni kiongozi, maana yake anawaonyesha njia, lakini yeye mwenyewe pia anaiendea hiyo njia, na ndio maana mmefika hapa kwa sababu yake. Yule mtu anakuwa ni kiongozi. Sawa ndugu zangu, eh? Lakini pia tafsiri sahihi ya neno kiongozi ni yule mtu anayetatua matatizo ya watu wengine. Kwa hiyo tunategemea sisi vijana wa Itigi ambao leo tumefika mahali hapa na wengine ambao hawapo, iwe ni mwanafunzi, iwe ni mtu wa mtaani, iwe mwanachuo, uwe na uwezo wa kutatua matatizo ya watu katika jamii inayokuzunguka ili neno kiongozi liweze kuwa juu yako. Lakini kama utakuwa mtu ambaye hutatua matatizo ya watu, hatuwezi kusema kwamba wewe ni kiongozi. Sawa ndugu zangu, eh? Kwa hiyo swala la uongozi linaanzia chini, na mwisho wa siku unaendelea kujijenga, unaendelea kuwa na uzoefu, unaendelea kuaminiwa na jamii kadri unavyotatua matatizo ya watu, kadri unavyogusa jamii. Mwisho wa siku jamii kisha kuamini, inaweza kukupa nafasi kubwa zaidi ya kuwa kiongozi ambaye unakaa sehemu kwa ajili ya kutatua matatizo makubwa ya watu ambao muda mrefu yamekuwa yakiwasumbua. Sawa ndugu zangu, eh? Lakini katika somo la uongozi nirejee kidogo kwenye historia ya baba wa taifa, kwa kuwa tunazungumzia mambo ya mwenge siku ya leo. Baba wa taifa Julius Kambarage Nyerere, Tanganyika ilipopata uhuru mwaka 61, na ndipo baba wa taifa alipowasha mwenge wa uhuru, alipopeleka kwenye kilele cha mlima Kilimanjaro, alitamka maneno yafuatayo. Alisema kwamba tumekwisha kuwasha mwenge wa uhuru. Mwenge huu ukamulike ndani ya nchi ya Tanzania, lakini pia mwenge huu wa uhuru ukamulike nje ya nchi ya Tanzania. Lakini katika nchi yetu Tanzania ama ndani ya Tanzania, mwenge huu ukalete uongozi mzuri mahali ambapo kuna uongozi dhalimu, ukalete uongozi mzuri mahali ambapo palikosekana amani, ukalete uongozi wenye matumaini mahali ambapo kulikuwa na uongozi wenye dhuluma, wenye manyanyaso na mambo mengine yote ambayo wananchi wa Tanzania walikuwa wanahangaika. Kwa hiyo baba wa taifa aliyaasisi maneno haya na kuyaweka maneno haya akiwa anaamini kwamba vijana wa Tanzania kila mwaka wanapokuwa wanaadhimisha mwenge wa uhuru katika maeneo yao, watakuwa wanasema maneno mazuri yanayoasisi uongozi mwema, Yanayozungumzia uongozi mzuri, yanayozungumzia kuwa na viongozi wazuri wanaotatua matatizo katika jamii yao. Na baba wa taifa alikuwa ni kinara katika mambo ya vijana, na nitawapitisha kidogo katika mabaraza ya baraza la mawaziri waliokuwepo kipindi hicho mwaka 61. Baba wa taifa alikuwa anawaamini vijana, na katika baraza la mawaziri aliweka vijana wengi, kwa sababu alikuwa anaamini kwamba vijana ni watu wenye nguvu, vijana ni watu wenye maono, vijana ni watu ambao wanaweza kuwa viongozi wa leo, viongozi wa kesho na viongozi wa kesho kutwa. Ndio maana leo hii tunao watu wa TK, kwa maana ya kwamba taifa letu kesho yetu, wanapatikana leo na wanapatikana kesho. Sasa ndugu zangu, baba wa taifa yeye mwenyewe alikuwa na miaka 41 alipokuwa rais wa Tanganyika mwaka huo. Baba wa taifa alimchagua aliyekuwa makamu wa rais wa kipindi hicho Rashid Mfaume Kawawa, alikuwa na miaka 34, alikuwa ni kijana. Si kweli jamani? Baba wa taifa katika baraza la mawaziri alimchagua aliyekuwa waziri wa mambo ya nje Oscar Babona, alikuwa na miaka 35. Si kijana jamani? Baba wa taifa katika baraza la mawaziri alimchagua waziri wa mambo ya ndani aliyekuwa anaitwa Job Malecela Lusinde, alikuwa na miaka 32, si alikuwa kijana? Baba wa taifa katika baraza la mawaziri alikuwa waziri wa mambo ya kazi wa kipindi hicho Marco Kamaliza, alikuwa na miaka 35, si kijana? Alikuwepo waziri alikuwa anahusiana na mambo ya vijana kama leo hii vijana na mambo yote yanayohusiana na utamaduni, alikuwa anaitwa Nang'ora Sijaona, alikuwa na miaka 35, si kijana? Mwingine alikuwa na mambo ya
Kiongozi. Kwa nini utumike kwa watu wengine na usiwe kiongozi? Leta chachu katika taifa lako, kuwa mstari wa mbele kusema mazuri ya taifa lako, na sio kutumika kwa mtu mmoja kwa ajili ya kusaidia safari yako. Kwa hiyo ili tuweze kuwa na taifa zuri na endelevu, tunapaswa tuwe na vijana wenye msimamo, vijana ambao ni viongozi watakaoleta kesho yetu iliyo njema, na sio machawa ambao kimsingi wanakosa mwelekeo mzuri wa kujenga taifa letu. Sawa ndugu zangu, naomba nimalizie somo langu la uongozi kwa kurejelea kwa mtu mmoja, na kwa kuwa wanafunzi wengi na wengine tumepita huko sekondari, kuna mtu mmoja anaitwa Chinua Achebe, katika kitabu chake cha Things Fall Apart aliwahi kusema kwamba "Where are the young saplings that will grow when the old banana tree die?" Maana yake ni nini ama tafsiri yake ni nini? Ipo wapi miche michanga itakayochipua baada ya migomba mizee kufa? Wapo wapi vijana wenye maarifa? Wapo wapi vijana wenye uwezo wa kuongoza taifa hili watakaosimama kwenye uongozi baada ya wazee ambao wanatuongoza leo hii wakistaafu? Kwa hiyo tunatakiwa tuamini kwamba na tujue kwamba sisi vijana tulioko mahali hapa tusimame, tuwe mstari wa mbele, kwa maana tutakuwa viongozi wa leo, tutakuwa viongozi wa kesho na tutakuwa viongozi wa kesho kutwa, tutakaosimama mahali ambapo wazee wetu wakistaafu. Ndio maana baada ya baba wa taifa kuasisi maneno haya na kuweka viongozi ambao ni vijana, leo hii tunaona vijana wazuri wakiwa wanafanya kazi katika taifa letu. Yupo waziri wa madini Anthony Mavunde, ni kijana anafanya vizuri. Wapo wakina waziri wa maji Jumaa Aweso anafanya vizuri kama kijana. Yupo waziri wa ardhi, nyumba na makazi Jerry Silaa anafanya vizuri. Wapo waheshimiwa wakuu wa mikoa akina Paul Christian Makonda, akina Kenan Kihongosi, wote hawa ni vijana ambao wanatutia moyo kama vijana kwamba tukisimama tutafanya vizuri zaidi. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, kwa kuwa masomo mengine yapo, mimi niishie hapa. Niwaombe tuendelee kuwa wasikivu kupokea masomo mengine ambayo yapo mbele yetu. Asanteni sana.
Asante sana na.